Rasmi leo Sara aliyekuwa mpenzi na mke wa Harmonize kutokea nchini Italia ametangaza rasmi kwamba yeye na Harmonize kwa sasa wameachana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana ambao ukiashiria kuvunjika kwa ndoa yao rasmi, ikiwa ni siku moja tu imepita, kama masaa 22 hivi baada ya Harmonize kumwanika hadharani mtoto aliyemzaa nje ya ndoa na mwanamke mwingine. Na alichokifanya Sara, ameandika ujumbe huo katika peji yake Instagram kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, ili kwamba kama hujaelewa Kiswahili basi uelewe Kiingereza, na kama hujaelewa Kiingereza basi utaelewa Kiswahili. Sara ameandika hivi: niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa, na nikakupa mapenzi yangu yote, na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yeyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi na kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye mahusiano na ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa sababu unasuka tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote unayemhitaji. Hicho ndicho ambacho Sara leo amefunguka kwa Harmonize na kutangaza rasmi kuwa yeye na Harmonize bas, yani hakuna tena mahusiano ambayo yapo kati ya Sara na Harmonize, na hii yote ni baada ya Harmonize kuposti mtoto aliyempata nje ya ndoa.